Unafiki hauwezi kupeleka Kenya mbele.
Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo.
Na lazima pia tukuwe watu ambao tunajilinganisha na dunia mzima. Nimesikia Eric Omondi ambaye amesema ni kijana.
Thank you very much for this platform.
Hapa joto ni moto.
Na miaka 7 iliyopita nilichukua pesa yangu nikampeleka Amerika ndio nione dunia vile iko. Na saa hii vile naongea, afadhali ningetumia hiyo pesa kwa sherehe.
Acha kuniguza.
Nasikia vibaya huko.
Sababu sioni kama kuna kitu alisema.
Shut up everybody.
Kwa hiyo mimi nataka kusema ya kwamba serikali wasiwe nafasi Chukue ile hatua ambao inaweza kupeleka Kenya mbele.
Okay, yes. Yes, hang on.
Hapo mbele sisi tutaangalia ana kwa ana na mpiga kura atatukosoa, atatuambia vile.
Thank you.
Wewe.
Ule bwana Mackenzie ataishi jela milele na milele. Hata mahakama ikimwachilia atoki pale, tutamrudisha tena. Ataishi pale jela
Sema kimeumana.
mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atamutoa duniani, akwende akakutana na hukumu yake huko. Sijui kama tunaelewana. Mahakama zetu wakue,
What are you saying, bwana?
They must work with every part of society.
Okay.
Because the judiciary does not live in utopia. It's part of our society. Mtu kama huyo ni hatari kwa usalama wa nchi. Tulikuwa tumemshika mara 3. Tukampeleka pale anaachiliwa.
That is a very bad culture.
Tunampeleka pale anaachiliwa. Safari ya mwisho mamia na mamia ya wananchi wamepoteza maisha kupitia mkono ya huyo mhalifu. Wanawaambia wasikule chakula, wao wenyewe wanapika hapo wanakula chakula wakingojea wewe ukufe njaa.
Ukitaka kudedi si udedi.
Wanasema wanajua ile siku Yesu atarudi.
Wanahabari, sitahofia kuongea hili.
Stop it there, stop.
Na yeye mwenyewe Yesu alisema hakuna ajuae siku wala saa.
Kila saa 3 nikichukua kamkeka kangu nikijilalasa kwa kivuli kama hapa, mbingu inafunguka saa 3 mpaka saa 6 ya mchana. Nilikuwa naona mbingu ikifunguka, naona manabii wengi wa mbinguni wakishuka.
Wa.
Kicha wakinisalimu hivi, salamu zako mwana wa Baba Mungu.
I never expected this.
Nami nasema amina.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Ukiwaona kwa mavazi unashangaa. Huyo akipita mwingine anaingia anasema salamu zako mwana wa Mungu.
Kweli si kweli? Wanajifanya ati lazima wakusababishe wewe ukufe. Na hata ukikataa kula na kunywa ama ukibadilisha nia ya kutokula na kunywa, wanakupiga na mawe na nyundo na vifaa butu mpaka unafariki dunia.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Wengine wamenyongwa.
Tumepeleka, tuko na evidence iko hapa
kwa mikono na waya. Hao ni Wakristo.
Si ndio?
What are you saying, bwana?
Sababu Kristo ambaye tunajua ni yule alikuta watu wakiwa na njaa akawapatia mkate na samaki. Ule Kristo sisi tunajua ni yule alikuta mtu anaitwa Lazaro wa Bethania amekufa akamfufua. Huyu mwingine simjui.
Kwangu hata sina baiskeli pekee.
Shindwe na shetani mshenzi.
And therefore every Person who is a leader of faith who thinks that going forward they can take advantage of the institutional and legal gaps we have in our country, hide under religion.
Ezekiel ni mjanja.
Sahii wamemuimbia Rais Ruto, "Hustler, hustler."
Wewe.
Ezekiel ni mjanja. Ameshinda nani na akili? Ameshinda anaitwa nani? Ameshinda Mackenzie na akili.
Wa.
We nyamaza, hujatajwa.
Mackenzie yeye anaenda kuzika watu yake na Ezekiel apelekwa mochari.
Rais, nisikie, hawakupendi.
Watu wawache mchezo bana.
Akili.
Akili mtu wangu.
Akili.
Akili mtu wangu.
Yeye anatumia akili.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga wako imepita.
Yeye ametumia akili, yeye amefungua mochari yake kwa kanisa. Ukikufa unaingizwa. Ai! Ai! Mackenzie ukijaribu kutoroka anakunyonga.
What is wrong with you?
Nilikuwa ninaona tunaenda kukua watu, lakini sasa ninaona tunaenda kukua watu lalifake.
Hide under the freedom of worship to cause death, torture, inhuman treatment.
Sema kimeumana.
Every person is warned that their days are numbered and we are going to expose you.
Mimi nikivaa
Hiyo si mbaya.
Haki ya Mungu siwezi kudanganya.
Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo.
Mimi sitoki mpaka ni achieve ile kitu nataka. Kwa sababu gani? Na sitahitaji msaada kwanza kutoka nje.
Tulikuwa tunatolewa tunapeleka outing. Hata jana hakuna outing ambao watu walienda.
Mimi nikivaa, haki ya Mungu siwezi kudanganya. Mimi sitoki.
Juu hakuna Madaraka Day Kenya hii. Sasa nataka niulize Ruto. Kama Madaraka Day wanatuambia ilikuwa wakati wa mashujaa, sijui wakati ya kupata uhuru ya Kenya.
Mambo bado. Mambo bado.
We babu yako mgani mwenye alipigania hii Kenya yetu?
Sasa mambo imekwisha.
Wewe baba yako mgani mwenye alitoka kupigania hii Kenya yetu?
Hawa watu nitawanyorosha.
Juu kama hao watu wako wote wangetoka kupigania hii Kenya yetu, haungekuwa unanyanyaza Wanakenya vile unatunyanyaza.
I'm really sorry.
Allah.
Muongo, muongo, tapeli, muongo.
Wacheni upuzi.
Yesu. What did you say?
Sawa?
Wacheni upuzi.
Jana nilisikia ukiongea kwa TV nonsense. Kitu jambo la kwanza ambao uliongea mimi sikuridhika nayo. Ukisema saa hii utaleta piki za stima. Kama piki ya mafuta ndio haipati watu, na ya stima itabeba wewe na familia yako ama itabeba nani?
Hey.
Sema kimeumana.
Umepandisha stima, stima inawaka kwako. Sisi kwetu hakuna stima.
Sasa jameni, imagine.
Bwana Ruto, hiyo lazima ukae chini ujue.
Hapana, hiyo hapana, no.
Kama hutaki kusikia Wanakenya utasikia nani?